Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni. Hey, this is how we do. John Fest here. This is BM Online TV. Ni follow Instagram natumia John Fest, John 1st 004_tz. Leo nimekutana na warembo, nataka nipige nao story, nijue vitu vingi sana kuhusu wao, hasa kushoto kwangu hapa na mambo mengi mengi. Kaa hapo hapo.
Haya, asante tumekaa.
Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kushare, comment na kulike. Mambo
Poa, vipi?
mzima?
Yeah, I'm good.
Wanakuita Dayana Jerome.
Yeah, I'm Diana wa Mwanza.
Ni kwa nini haunaga jina la sanaa kwamba labda kwa sababu jina lako ni Dayana Jerome alafu labda kwenye sanaa huna jina jingine?
Kwa sababu nimeshafanya project nyingi sana na mastaa, lakini kila kazi ninayofanya na jina nalopewa alijawahi kushika jina langu. Nahisi babangu na mama walichagua jina poa sana la kuniweka mimi hapa.
Hujawahi kufikiria labda kuwa na nickname?
Nickname, nina nickname Natalia.
Nani? Oh.
Yeah, Natalia.
Oh yeah, ndio naona umechora kwenye tattoo, umechora na tattoo hapo Natalia.
Yeah.
Ni kwa nini kwenye kazi zako hutumii Natalia, unatumia Dayana Jerome?
Kwa sababu mfano nimebezi sana kwenye movie. Nimebezi sana kwenye movie huku mwandishi wa story na script anapomaliza kufanya final, ina maana kwamba tayari amesha kumention wewe ni nani, una play kama nani. Kwa hiyo tayari nikisha mentioniwa kwamba natakiwa nicheze kama Kidawa, natakiwa nicheze kama Milka, natakiwa nicheze kama nani, lile jina ndo natakiwa nitumie na uhalisia, watu waone kwamba sio Diana, ni yule ambaye anatakiwa play kwenye ile part.
Okay. Nice. Jack Wolper huwa anatumia Wolper ndo jina lake ambalo limekuwa kubwa sana.
Yes.
Ila wewe na yeye pia waga anapewa zile nickname zile karakta zake na vitu kama hivyo, lakini wanakuwa na majina ambayo haya majina ndo ya kazi. Nasib Abdul, Diamond Platnumz. Why wewe Dayana Jerome alafu na jina ambalo limekuwa kubwa sana ni wewe Diana? Kuna siri gani kwenye jina lako hilo?
Unajua siri anayo mzazi ambaye alitoa lile jina.
Nakubali.
Basi kwa sababu alibless hivyo, Diana imekuwa kubwa sana kuliko vyovyote ambavyo nimefanya.
Oh yeah. Sawa.
Kwa sababu nimefanya project na kina Mzee Majuto marehemu, nilipewa jina, alikufanya vizuri. Nimefanya project na Irene Uwoya Emedi, Emedi alicheza kama kakaangu kwenye Kiss My Pain, watu waliona mule nimefanya vizuri, lakini ile jina la Milka alikufanya vizuri. Nimecheza movie na kina Tin White Ringo pamoja na Kingwendu, Kingwendu akiwa babangu, nikacheza kama Kidawa. Nimecheza nafasi kubwa sana, lakini lile jina alikukaa sawa. Nimecheza movie na Johari, nimecheza kama rafiki yake, namtafutia tafutia michepuko michepuko michepuko, yeah. Lakini pia jina alikukaa. Mwisho wa siku watu wataniangalia kwenye project watasema Di umefanya vizuri, lakini wakirudi wataniita Diana. Hawataniita lile jina ambalo wameliona kule. Watu wenyewe ndo wanachagua ni unajua mtu ndo ana mashabiki ndo wanaona kwamba jina lipi limekaa sana na wewe. Ndio maana kuna mastaa wengine wanatumia majina yao haya hayo.
Sawa.
Mfano kina V Money, Vanessa. Ehe. Kwa hiyo nahisi labda huko mbeleni kwa sababu kuna mambo mengi yanakuja mazuri. Naweza nikapata kitu fulani hivi au jina fulani hivi likawa so sexy. Likawa.
Nakubali. Kumbe hapa nimekutana na mtu mkubwa sana. Of course ni mtu ambaye unafanya poa sana. Hem, kulia kwangu mambo.
Poa vipi?
Poa mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Cute K.
Cute K. Cute K una kwenye hasa kwenye entertainment unafanya issue gani?
Video Vix Model.
Okay. Au umefanya kwenye nyimbo ya labda wasanii ambao umeshafanya nyimbo zao ni nani na nani?
Best Naso.
Mwingine?
MC Darada.
Okay.
Yeah.
Best Naso. Kuna rumors nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea kuhusu Cute K na Best Naso. Zina ukweli kiasi gani?
Yaani sielewi ni kakaangu.
Unasema?
Kakaangu.
Na labda sababu kubwa iliyosababisha mkaachana ilikuwa ni nini?
Kuachana kivipi yani sijakuelewa.
Kwa sababu nyuma ya carpet inasemekana Baddest 47 ndo alikuwa chanzo cha mapenzi yako wewe na Best Naso kuvunjika. Hayo ni maneno ya Tanzania, sio mimi. Mimi ni mjumbe na mjumbe wa uwawi. Kuna ukweli kiasi gani?
Kila mmoja ula kwa urefu wa kamba yake.
Unasema?
Yeah, ushasikia tayari.
Kwa hiyo sasa hivi usukani upo kwa nani?
No comments.
Unasema?
No comments.
Kwa hiyo Baddest bado anaendelea na mara nyingi unakuwa unaenda Dar au labda anakuja yeye Mwanza huko.
No comments.
Ha?
No comments.
Lakini inasemekana Baddest pia amekuwa akiwa na mahusiano tofauti tofauti na watoto wa Mwanza hapa, na kuna one time mimi niliwahi kukutana naye dukani kwa Munirah Pendeza. Unamfahamu kwanza Munira?
Ndo nani? Maana sijawahi hata kumsikia kwenye masikio yangu.
Okay.
Kama angekuwa na jina kubwa nadhani hata mimi nilikuwa shamsikia.
Oh yeah. Kazi yako ya video vixen inakulipa kiasi gani?
Inanilipa mpaka hapa nilipo, ila soon wategemee ngoma yangu.
Unaamua kuimba na wewe. Ni kitu gani ambacho kimekuinspire mpaka ukaamua kwenda kuimba?
Nina kipaji cha kuimba, pia nina ndugu yangu hapa ananisupport kwa mambo mengi, na sio ndugu yangu tu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yaani na pia kuna mtu nyuma ya pazia ananisupport.
We unaandika au unaandikiwa?
Naandikiwa.
Anayekuandikia nyimbo zako ni nani?
Tinok.
Tinoki.
Yeah.
Ah, okay. Tinoki ni uandishi tu au kuna something?
Uandishi tu.
Ah, uandishi tu. Na kuna collab labda tegemea kutoka kwa wewe na Tinoki?
Yeah, ndio ipo. Wakaribia soon inakuja.
Ndio unaanza nayo sasa. Ndio mnatoa.
Yeah.
Na producer aliyefanya nyimbo ni nani?
Amis Kamanda.
Hamis Kamanda, producer wa DJ Ziota.
Yeah.
Wow. Umefikia hapa kufanya collab na msanii wote wa kike Mwanza hapo?
Jirani yangu.
Tukiachana na best yako ambaye inaonekana kama labda anaweza kawa ni pacha yako, msanii mwingine, kwa sababu of course Mwanza kuna wasanii wengi sana wa kike na wanafanya poa.
Sijaona bado.
Unasema?
Bado sijaona.
Mwanza hakuna kabisa.
Sijaona bado.
La msanii wa, kwa hiyo msanii wa kike yeyote, hakuna msanii wa kike ambaye unahisi anaweza kafiti kwako?
Bado sijaona. Hayupo.
Oh yeah. Turudi kwenye video vixen. Changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana nazo kwenye kazi yako hii?
Nyingi sana.
Kama
Ndio hivyo maproducer, madirector. Ndio hivyo yani.
wasanii
Ni kweli wasanii.
wanakushawishi kuvunja amri ya sita au wanakuwa wanafanya nini?
Ni kweli unachokizungumza.
Umeshatembea na producer wangapi labda kwa Mwanza hii kuanzia umeanza hizo kazi zako za video vixen?
No comments.
Nakubali. Asante sana mama.
Sawa.
Diana, turudi kwako.
Yes.
Tuachane kwanza na entertainment. Nje na sanaa, wewe unafanya issue gani?
Nje ya sanaa, mimi ni mjasiriamali.
Okay.
Ni mratibu wa sanaa na ujasiriamali kanda ya Ziwa, na kampuni yenyewe ambayo imeniteua kuwa mtendaji iko South Africa.
Oh yeah.
Ila hiyo ni nyuma, sitakiwi kusema sana nafanya nini, lakini Difa na hapo ni dada ambaye napenda sana kuchukua vipaji vya mabinti wadogo wadogo ambao wanafikisha miaka 18, 19, ambao wanatamani kuwa ma vixen, ambao wanatamani kuwa ma modeling, ambao wanatamani kuwa ma miss.
Oh yeah.
Kwa sababu mimi na connection, najuana na mtu anatengeneza ma miss, najuana na mtu ambaye anatengeneza ma vixen au producer ambaye ana kazi yake anataka msanii au anataka mdada ambaye yuko poa. Kwa hiyo namsimamia kuanzia malipo, anafikaje, anamaliza kazi. Wakitongozana hiyo ni nyuma ya pazia, mimi hainihusu. Tayari nishamfikisha, nishampa connection, basi.
Nakubali. Sawa. Big deal, kuna kampuni ambayo iko South Africa na imeamua kufanya kazi na wewe kama mtendaji. Connection ilipatikana vipi? Yaani ilikuwaje kufika huko?
Oh my God. Connection ina mtu wangu wa nyuma ya pazia ambaye ndo mshauri wangu mkuu sana. Yule kaka ana inspire kwa vitu vingi.
Hivi ngoja kwanza Diana, labda ni tuweke sawa hapo. Unaposema nyuma ya pazia unakuwa unamaanisha nini?
Nyuma ya pazia unajua kuna mtu anaweza akakusupport kitu afu atamani kujulikana. Hey, wewe unajua, afu bahati mbaya kabisa unajua kabisa kwamba wasanii vimbola.
Eh?
Vimbola kwa kwenda mbele. Wewe unajua kimbola wewe? Hujawahi kupulizwa?
Hapana.
Hujawahi kupulizwa?
Hapana, sijui.
Bado sana, kumbe bado hujakuwa. Ukikua utajua.
Oh yeah.
Ehe, kwa hiyo ndio maana nasema nyuma ya pazia. Unaweza ukaniloga mimi msanii lakini nyuma ya pazia wamjui nani yupo anasimama. Hata akiwa mganga fresh, lakini nyuma ya pazia ananipa akili, ananipa michongo, ananielekeza kitu, kwa hiyo unafanya kitu kizuri afu kinaonekana mbele ya jamii.
Kweli. Sawa. Nice.
Wakiangalia ni nani kafanya, wanajua ni Diana, lakini saa nyingine kuna mtu nyuma, yeye ndo amefanya hayo.
Sawa sawa. Hongera sana. Big deal. Ni wasichana wachache sana ambao wanapata fursa kama hizo na wanazitendea kwa sababu mwisho wa siku wasichana wengi wanarubuniwa kwenye mapenzi. Hongera sana Diana. Turudi kwenye entertainment. Hebu niambie mbali na movie unafanya nini na nini na nini, na nitajie zote ambazo unazifanya wewe kwenye entertainment.
Ndani na nje na movie ni vixen. Vixen ambaye nilikuwaga, sasa hivi nimeacha. Kwa sababu kuna mambo mengi sana. Unaweza kufika location Alafu nyimbo labda saa nyingine hujatumia, hujaisikiliza, ukafika pale ukakuta nyimbo msanii anaimba ovyo ovyo, hana pose la videos. Mwisho wa siku unaangalia kwamba hiki kitu nakifanya kinanisogeza au kinani drop. Nikiona kinani drop siwezi kufanya. Difa na hapo mimi ni designer. Designer pia ni director. Naandika scripts. Ukiniletea audio yako naisikiliza vizuri sana kwa sababu nimefanya kazi na kina Saimako, nimefanya kazi na kina Malays. Difa na hapo nimefanya kazi na madirector wa Da. Kwa hiyo nimeona kina Tony Blaze, wakina Ansi wanavyo direct kazi, wanavyoandika script ikiwa kwenye audio kuleta kwenye pictures. Hivyo yani, nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo Difa na kuigiza, naweza nikawa kwenye entertainment nafanya hivyo. Hata ukipata connection mtu anaweza akaja, di nakuja Mwanza nataka mavixen wangapi, wanne. Okay fine, na bargain bei mimi, wanavaaje, wanafanyaje. Kwa hiyo kuna percentage yangu, kuna hela yangu ya unajua wasanii tuna mambo mengi.
Kubali mwanaharakati.
Ehe. Mwanaharakati. Ukiwa mwanaharakati, kitu chochote ambacho unahisi kwamba unaweza ukakifanya, kiwe cha kumsogeza mtu sehemu au cha wewe kukuingizia kipato, unafanya.
Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo kwenye issue zako za vixen uliwahi kufanya na msanii gani labda nyimbo ambazo umeshakuwa video vixen?
Moja na Tinok Melody alikuwa na Pirana, kipindi hicho alikuwa Tinoki.
Sasa hivi ni nani?
Bonge handsome. Sasa alikuwa handsome. Si unajua ile unamkuta mtoto mbichi eh?
Okay. Okay.
Ehe, alikuwa bonge handsome. Ya baada ya hapo nikafanya nyimbo na Dabo, mdogo wake ile DJD. Ngoma inaitwa Niwe na Wewe, na bahati nzuri ilikuwa ni reggae. Ehe, sweet reggae. Ikachukua tuzo, akapata tuzo mwana reggae bora. Ehe. Kwa hiyo mimi ile kitu kilini proud kikanifikisha sehemu. Nikasema yes. Unajua ukikaa kwenye kazi ambayo ya mtu ameifanya imefika mbali, lazima ujivunie, unaona?
Nakubali.
Baada ya hapo nikafanya nyimbo na Belle 9. Nilishiriki kama video vixen. Inaitwa Mapenzi.
Nyimbo gani?
Inaitwa Mapenzi Yako. Yeah.
Nyingine?
Baada ya Belle 9 nikafanya na Bumkali, nyimbo inaitwa Asela, nahisi wengi walisikia. Ehe.
Wewe ndio ulikuwa sela.
Yeah, mimi ndo nilikuwa Asela.
Wewe ndio ulikuwa kijijini?
Yeah, mimi ndo nilikuwa kijina, mimi ndo nilibeba zile kuni, mimi ndo nilikuwa nimesuka vile, mimi ndo nilikuwa nimepauka vile.
Hongera sana mama.
Shukrani sana.
Oh yeah, nice. Okay. Kuna movie pia, unafanya movie. Wewe una produce movie au labda huwa unashirikishwa na watu tofauti tofauti wanakuwa wanakushiriki kwenye kazi au wewe huwa unaandaa kazi zako mwenyewe?
Kwenye kuandaa bado, kwa sababu kuna chama cha maproducer kanda ya Ziwa na wapo tayari wanajulikana. Unajua kuandaa movie sio kitoto eh? Sio kitoto, lazima uwe na budget kubwa, uwe na nguvu nyuma wa kuwa convince wale watu wakae kambini wakusikilize na ufanye kazi yako imalize salama. Difa na hapo lazima uipeleke COSOTA, BASATA na pia kampuni gani unauza, waende wakakague kuanzia story, scripts ili wakupangie kwamba okay fine, fanya. Ukifikisha kazi umefanya vile ambavyo unataka, basi unachukua mpunga wako, maisha yanaendelea. Bado sijafikiria kuproduce, sijafikiria kuwa producer kwa sababu tayari kuna maproducer ambao wanafanya hizo kazi. Mimi na play kama msanii tu. Kwa sababu tayari nimesha kuwa msanii ambaye ninaweza, hata ukiniamsha usiku ninaweza nikafika location na nikafanya kile ambacho nakiamini.
Nakubali.
Kwa hiyo ngoja nibaki kama msanii.
Oh yeah, John First ana movie yake anataka kucheza kumshirikisha Diana. Bei gani aje nayo mezani pale Diana aweze kuplay part?
Ni secret. Kwa sababu wewe unaweza ukaja na mkataba wako, mwingine akaja na mkataba wake, mwingine akaja na mkataba wake. Kuendana na tunakaa location siku ngapi? Je, natoka kwangu au unakaa kambini? Je, movie yako ina ugumu kiasi gani? Kuna mwingine anakuletea script kitabu kizima, yani ukikariri unafunika kwanza unasema hapana. Movie ina ugumu, lazima ujirudishe we form 1, uanze kucram, urudi kwenye uhalisia, kwa hiyo unapoteza vitu vingine, una concentrate kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo kuendana na ugumu wa kazi yako.
Ujue mimi nachoamini msanii kama Bongo Movie anapata zile kazi zile za kushoot movie na vitu kama hizo ni sana msanii wa Bongo Flava anawakapata show, si ndio? Wasanii wengi wa Bongo Flava washaika kabisa link zao kwamba bana mimi nitafanya show labda kwa dola 500, dola ngapi? Wewe Diana ambaye ni Mwanza icon, bei gani nikiweka mezani pale ndo tunafanya movie? Au bei gani ambayo huyu bwana ukija na hela hii siwezi fanya hata kwa mwiba.
Nikwambie kitu, unaweza ukaja wewe hapo, alafu nikaangalia story yako na watu uliowaweka mule wakawa hawajui kile wanachokifanya. Kwa hiyo watampa director kazi ngumu kuwa direct wale ambao hawajui kile ambacho wanakifanya. Siwezi kupoteza muda. Hata ukaja na shilingi ngapi Mezani. Production mbovu, kameramani hajui chochote, director hajui, wasanii siwaelewi, wallahi si shoot. Nabeba begi narudi nyumbani kulala.
Tuishi humo. Kama unaamini production yako ni mbovu, director ni mbovu, wasanii hawajui wanachokifanya, usije ukajisumbua kabisa kumtafuta Dayana Jerome, hawezi fanya hata kama unampunga kiasi gani. Tuache hapo, turudi kwenye mziki. Kama wiki tatu nne zimepita nyuma, nilikutana na tangazo lako moja kwamba watu waje Bundesliga, ulikuwa una shoot, nadhani ulikuwa unahitaji mziki, ni nyimbo ambayo ilikuwa inahitaji watu wengi, si ndio?
Yes.
Imekuwaje umetoka kwenye movie mode kwenye mziki? Kuna nini?
Oh my God. Nikwambie kitu? Mimi ni demu ambaye sorry, mimi ni mdada. Samahani, unajua mimi nimezoea kusema demu kwa sababu unajua watu wa Arusha tumekaa ki Marekani Marekani hivi.
Yes, yes, mabadest.
Ehe. Siku ile nilifanya vile kwa sababu kuna mtu anakuambia kwamba di hukuniita, ukutamani, ukutaka au mimi sina muonekano. Ndio maana nilifanya hivyo kwenye magroups, watu wakaona. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilishuti na nikafanya poa, nimemaliza. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye kazi ya kujua kwamba naanzia kui support kazi yangu wapi. Ingawa naanza na audio na video kwa pamoja. Sipeleki audio and then ndo nikaanza kusakua video naifanyaje, hapana.
Tunaenda wote.
Yeah, na push vyote viwili kwa wakati mmoja.
Safi. Audio katengeneza nani?
Audio nimefanya kwa Shivo. Ehe, nimefanya kwa Shivo producer, videos kashuti Saimako.
Saimako. Okay, nice. Hongera sana. Na ni issue gani ambayo imekuinspire wewe kuamua kuanza kuimba?
Kuinspire kufanya music, cha kwanza nilikuwaga sitamani kufanya muziki kwa sababu mi kwenye movie nimejitosheleza sana, kwa sababu nilienda hadi kusomea na nikaenda Bagamoyo. Kwa hiyo wananijua vizuri sana. Yaani wananijua timbili langu, ukinipa script tunakutana kwenye kamera. Kwenye muziki huku niliangalia Vanessa Mdee. Sasa yule dada na respect sana. Kwanza ni educated, anaelewa anachokifanya, halafu anavovaa. Yaani difa na sisi Waswahili Waswahili. Nikaangalia muziki anaofanya, nikaangalia muziki anaofanya Queen Darleen. Queen Darleen sasa hivi hayupo kabisa. Ehe, ametoka sijui au kaka yake ndo kamzidi jina, sijajua, au kwa sababu management aliyopo. Kwa hiyo nikaangalia nikasema kuna madada wanafanya muziki. Kuna wengi wakawa wananiambia di kwani usiimbe? Di kwani usiimbe? Nikaa najiangalia niimbe. Niimbe naimba nini? Nibane pua? Hapana. Nifanye bongo flava, nifanye hip hop? Hapana. Nifanye muziki gani? Ilikuwa kama surprise. Siku moja nikafika location, nikafika studio, nikasema leo nataka nifanye. Mpaka namwambia producer tengeneza beats. Ananiambia beats gani? Nikamwambia hebu naomba upite like Yemi Alade. Mimi dem namkubali kisingi. Sorry. Namkubali sana. Namkubali sana. Kwa hiyo nikasema nataka, yani hata mtu akikuangalia anasema, ya huyu binti anafanya. Sio unaimba imba chumbani ubane pua, huku Swahilini ubane pua, kwenye kamera ubane pua. Kwa hiyo subiria, kazi itatoka, sitaki kuongea sana, watu wataongea kwamba nimefanya nini. Na niliimba kwa sababu kanda ya Ziwa kuna madada wengi sana wanaimba ugoro ugoro ugoro.
Unasema?
Ina kwamba hujasikia?
Yani kwa niaba ya Watanzania kwa faida yao ungerudia. Wanafanya?
Ugoro.
Mwanza kuna wasanii wengi sana wa kike. Ingawa kuna wengine wanaimba sana kama wakina Ania, lakini kuna watu wanaharibu sana. Yaani mtu anakutumia link, ukiingia ukiangalia, huyu kaimba nini? Kaandikiwa na bwana wake au alijisikia au ilikuwaje? Mwisho wa siku unaona hapana. Hawa watoto wanasumbua mji. Ngoja niingie mama lao niwanyoshe.
Ngoja nifanye kazi.
Ngoja nifanye kazi. Kwa sababu unajua kuna wakati mwingine hatutaki kubabaisha kwenye maisha. Hem, nyoosha maisha hivi afu watu wakuone umefanya nini.
Hapo tutarudi hapo. 2020 tutegemee nini sasa kutoka kwa Dayana Jerome? Baada ya hiyo tayari tushashoot, tushamaliza, tunasubiri tu kuachia. Tutegemee kitu gani kikubwa ambacho kinafanyika kwenye muziki wa Dayana?
Kwenye muziki wangu cha kwanza najiamini mimi ni mdada ambaye siogopi. Siogopi kabisa kuthubutu. Na ndio maana kwenye tasnia na vitu vingi vingi nafanya, vitu vingi vingi nafanya. Na kuna wakati na waste time kwa ajili ya kumpigania mtu. Naweza nisijipigania mimi. 2020 mtegemee mazuri. Kazi yangu inaingia. Nahisi ngoja mashabiki waangalie. Alafu watu waone kwamba hivi nani ni nani na nani ni nani.
Do. Una manager labda ambayo ina push muziki wako?
Hapana, meneja ni mimi, naitwa hela ni mimi, kila kitu ni mimi.
We.
Meneja bado. Unaanzaje kumchukua meneja ndo unatoa kazi ya kwanza? Fanya wewe wakuone. Fanya wewe wakuone. Ndo tayari bosi anaona ya huyu dada anafanya kitu kizuri. Naweza nikamchukua tukakaa mezani tukasaini, nikasema kwamba sasa kuanzia sasa hivi wewe ni wa kwangu, ratiba zangu ni hizi, tukikubaliana tunafanya kazi.
Nice. Moja kati ya watu ambao ni mashabiki wakubwa kabisa wa Dayana Jerome, John First naweza nikawepo.
Thank you.
Na nadhani tunakutana sana sehemu kwenye social network, kwenye magroup na vitu kama hizo. Kuna siku moja kuna mtu alishare, sijui kama ni link au ni tangazo la show. Alafu nadhani mi pia nilikuwa mtu katika watu ambao walikuwa wanachangia ile mada, baadaye ukaamua kuni inbox ukaniuliza huyu naye anaimba.
Ya, nilikuuliza kwa sababu mimi sikuwahi kujuaga kama anaimba. Namuonaga tu ni mdada ambaye anakula bata, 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 bata. Alikuwaga video vixen kwenye nyimbo ya mtu fulani, basi.
Na nadhani nilikutumia pia ukaniambia mniambie jina lake anatumia YouTube ili alikuwa ni Munirah Pendeza.
Ili niingie nione kitu kile.
Uliingia uliona kitu gani ndani?
Ya. Sijui siku kulikuwa kuna majini.
Hmm?
Huwezi amini niliingia hata yani sijui mtandao.
Mm.
Sijui line ninayotumia ndio ya kishubwada. Yaani niliingia afu sikuweza kufika, afu nikaona amefanya kitu gani kikubwa. Kwa hiyo sijamwangalia mpaka sasa.
Mm.
Siwezi kucomment chochote.
Oh yeah.
Siwezi kucomment chochote. Sijaingia na sijamwangalia mpaka sasa kile alichokifanya. Je, ni kikubwa kiasi gani au na yeye amefuata kwenye mkumbo wa madadazi wa Mwanza, anaimba ili apate bwana, anaimba ili aonekane adange. Sijaona.
Anaimba ili aonekane, anaimba ili adange. Yaani imekaaje hiyo?
Unajua kudanga kuna utofauti mkubwa sana eh?
Mm.
Mtu anaweza akadanga kwa sababu ana jina na akadanga kweli. Na mtu anaweza akadanga kwa sababu kapendeza, ni sister dua, anajikubali, akitembea, akienda chooni, akirudi, ana kiuno kinacheza cheza, anakalia Mwenyezi Mungu kamuumba, labda siku ya Jumatatu anajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo watu wanatofautiana.
Kwa hiyo unapoona kabisa kwamba labda Munirah naye anaimba, yani kitu gani ambacho, yani picha gani ambayo inakuja kwenye akili yako?
Kwa kweli siwezi kumuongelea sana Odem kwa sababu mimi simjui sana. Nilikutana naye tu siku moja, nishakutana naye mara mbili. Mara ya kwanza studio, wakati Khadija Ziota anakuja kurekodi ngoma yake ile ya kwanza, nimempata. Alikuja kurekodi nilimuona pale. Baada ya hapo siku moja tulikutana Gold Crest, siku ya tatu nilikutana naye Classic. Alikuwa
Aliko
kalewa lewa fulani hivi.
kalewa, yani kalewa tu ovyo ovyo yani.
Yaani kalewa lewa sana yani. Si unajua mademu, ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu anatoka nyumbani kwake, sawa, anaenda kwa sababu ya ofa. Sawa, na ni wa Mitego alivyosema. Unaenda kwa sababu ya ofa, kwenda kutafuta nani atakunywesha, nani atakulisha, nani atakufanyaje. Kwa hiyo ukikutana na kitu ambacho hujawahi kunywaga, lazima ubaye. Na ukishabaa usistadu wako au umaarufu wako au jina ulilojitengenezea linashuka, kwa sababu ukishalewa unajua pombe, shughuli. Unaweza ukajikuta huko chumba cha jirani alafu ulikuwa baa.
Mashabiki wanasema Munirah ndo Rock City baddest. Wewe unasemaje?
Clock City Baddest.
Umesema?
Mashabiki wanasema Munirah ndo Rock City baddest.
Baddest.
Wewe unasemaje?
Ah. Akafia mbele huko.
Au mashabiki?
Mm.
Akafia mbele.
Nakwambia kitu.
Mm.
At least ungeniambia dada Hadija.
Hadija Ziota hapo sawa.
Yeah, Hadija Ziota ungeniambia kwa sababu yule ni fighter. Ana ofisi yake inaonekana. Sawa eh? Ana watu pale wanaenda wanapendezeshwa hivyo. Na amefanya videos watu wameiona ni kubwa.
Sasa huyo ana nini?
Sijajua support alisupport vipi mpaka kufikia pale.
Mu ana maduka lakini.
Ana nini wewe?
Ana nini?
Ana maduka.
Maduka ya nini?
Si ya nguo?
Wewe usinitanie wewe.
Awadanganye nyie, sio sisi.
Wewe usinitanie wewe. Duka amelitoa wapi?
Mm?
Duka amelitoa wapi?
Si Pendeza Fashion ana duka hapo Kiloleni, duka lake la nguo lile.
Pengine atakuwa ameajiriwa.
Mm?
Atakuwa ameajiriwa.
Duka amelitoa wapi? Hilo duka labda itakuwa kawekwa kwa ajili ya kuuza. Baada ya kuuza akimaliza analipwa tu mshahara mwisho wa mwezi kama watu wengine wanavyoajiriwa baa na kwa mhudumu basi.
Nakwambia kaajiriwa.
Kama anafajili wapi?
Kama wanavyoajiriwa tu baa, unakuwa mhudumu basi maisha yanaishi.
Wahudumu wa baa.
Kwa hiyo uamini kama yule pia anaweza kawa ni fighter, ni miongoni mwa madada ambao wanaiwakilisha Mwanza, of course wanafanya poa, ni wapambanaji na vitu kama hizo. Yani tunaweza tukamwona kwenye kundi la baki na Siwema, wakina Hadija Ziota.
Wewe. Nikwambie kitu, kwenye zizi la mbuzi huwezi ukachanganya ng'ombe.
Akajifunze kwanza afu arudi mjini.
Au kwenye mbuzi ukachanganya na kondoo, watapigana hatari.
Mbuzi ni nani?
Mimi sijui mbuzi ni nani. Nahisi mtu akijiangalia anajua sasa mimi mbuzi.
Hmm?
Yeah. Mtu akijiangalia anajua mimi mbuzi. Alafu katika maisha nikwambie kitu, katika maisha huwezi ukaongea mimi nina maduka.
Kwa hiyo sifai kuingia kwenye ng'ombe.
Anaishi wapi kwanza?
Hmm?
Kwenye nyumba ya kupanga.
Anaishi kwa rafiki, anaishi amepanga tu,
Ah, mimi sijui.
Kwa rafiki wewe, kwa rafiki.
kageto, kachumba.
Wapi?
Kachumba huko sijui wapi wapi huko kwenye mawe huko.
Pendeza na gari hiyo.
Wewe, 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 wewe.
Makubwa.
Na mimi ni miongoni mwa watu ambao wanapewa sana lift na Pendeza.
Si kweli.
Lifting. Hata mimi hapo nje gari inakuja, naweza nikakaa kwenye gari afu ukajua range ya Diana, lakini range sio ya kwangu, labda brother yangu. Unaweza ukajuana na watu wana magari mengi sana hapa mjini, ukadrive watu wakajua kwamba gari ya mshikaji sio gari yako. Mbona watu wewe.
Mtu unaweza ukachukua gari ya bwana wako hapo, ukamwomba funguo afu ukapewa lift.
Gari.
Maisha yanaendelea.
Gari alishawahi kumiliki hata baskeli?
Kwa hiyo unataka kusema ni maisha ya mtandaoni au?
Maisha ya mtandaoni ndio.
Sidhani kama ni maisha mtandaoni.
Ya mtandaoni.
Sio maisha mtandaoni. Ana viewers wangapi?
Sijui.
Instagram yake ina tiki.
Sijui kwa kweli.
Sio maisha mtandaoni, maisha ya babu haja tu na mdomo.
We di wewe.
Eh?
Ndio hivyo, maisha ya babu haja tu na mdomo.
Okay, moja kati ya madada ambao unawakubali wewe hapa Mwanza ni akina nani?
Madadas.
Ambao unaona kabisa hapa hata kama mimi nakuja kuimba, lakini fulani afanya atanipa changamoto hapa Mwanza.
Kwenye kuimba hapana.
Hmm?
Kwenye kuimba hapana.
Hakuna kabisa.
Hapana. Mtu ambaye namkubali ni Ania, anabana yule dada anaimba hatari. Huyo. Sawa. Difana hapo kwenye mabadest wewe. Munila uweze kumweka kwenye mabadest. Nikwambie kitu? Embu ngoja nitoe kazi, afu watu wataiona, afu watu wakishaiona wataingia. Siku hizi si ni bando lako tu, wataingia watasema ehe, ya huyu kafanya, huyu kapuyanga.
Hmm?
Hivyo. Tusiandikie mate. Peni ipo, kila kitu kitakaa sawa. Hauwezi unajua ukajiproud, eh? Hauwezi ukajiproud ukasema kwamba mimi na magari sijui mimi na nini. Kuna watu wana mabwana wana magari tena yadi ya magari. Ukitaka una called, baby naomba gari, nataka leo ni drive. Una drive. Unaweza kusema gari ya kwangu lakini gari sio ya kwangu. Yule anatoa gari wapi? Ana wewe.
Mtoto akishua yule.
Ah, we.
Stop it. Wewe usije ukataka niongee vitu vya ajabu. Mtoto akishua, babake nani?
Vitu vya ajabu.
Babake nani?
Kwa hiyo kuna vitu vya ajabu hapo hapo.
Babake nani?
Eh?
We.
Ah, ah.
Tena naomba unikome maana hata mbio zenyewe sina.
Mtoto apendeza yule.
Wewe unajua pendeza. Pendeza ile ni neno tu liliwekwa pale maisha yakaenda.
Itakuwa melemeta hiyo. Itakuwa melemeta.
Hmm?
Babake unamjua anafanya kazi gani?
Hapana.
Yaani hata we, babake hajai kumiliki duka, ana kakibanda tu, tena zile kamba za viatu ndo ziko pale.
Babake si ndio yule mwenye duka pale Kilimahewa? Unasema?
Ushasikia hivyo tayari.
Nikwambia tu. Hebu usiniambie kuhusu huyo binti.
Anatukata andas. Unatukata andas.
Mambo ni mengi. Ila Watanzania wanasema muda unatosha pia. Kiukweli Mwanza panaanza kupendeza kwa sababu of course mabinti wameamua na wanafanya. Anaimba, anaigiza, video vixen, ana manage mamodo na vitu kama hizo, ana vitu vingi anafanya. Anaimba, video vixen. Kwa hiyo naamini mpambano ni mkubwa sana. Kwa hiyo wadada ambao wewe unajua kuimba, mdada unayeimba, vita ndo imeanza. Hongereni sana watoto wa kiume kwa sababu unaona kwa watoto wa kiume vita sio kubwa kwa sababu wote wanajua. Lakini madada kuna wanaojua na wanaopuyanga. Hiyo sio kauli yangu, mjumbe wa Uwawi. Hiyo kasema Diana. Eh?
Ya, wanapuyanga sana. Yaani wanapuyanga mpaka wanaboa. Mtu anaenda location hana budget. Unajua video inahitaji pesa eh? Unavyomuona Vimane yuko pale ametumia pesa. Unavyomuona nani ametumia pesa. Basi kama una pesa tumia kiuno. Na kiuno nacho hujui kuchezesha, unategemea unafika wapi?
Shughuli ndio inakuwaga hapo. Hapo ndo waga pazito.
Hmm?
Ushasikia tayari. Tumia pesa na kiuno ujue kukitumia.
Asante.
Yaani kiuno kinatumikaje sijaelewa hapo.
Ha? Kwani hujui kwamba mke anapokuwa amekaa nyumbani ameolewa mpaka akapewa gari na bwana yake ni kiuno?
Ah, kumbe.
Mahaba.
Ah, okay.
Mtu lazima uwe.
Sawa. Diana, wewe ni mmoja kati ya wasichana ambao wanafanya poa sana Mwanza kwenye movie. Kwenye muziki siwezi kuongea sana kwa sababu sijaona kazi yako.
Yeah.
Lakini kwenye movie of course jina limekuwa kubwa sana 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 sana. Mimi hata wakati first time tunakutana, tulikutana kwenye hizi hizi harakati.
Yes.
Mimi nataka utie neno kwa sababu ujue kuna madada kama wewe pia, lakini unaonekana ku give up kwenye maisha na wengi wanaitwa majina ovyo ovyo mpaka yale majina kwamba wadangaji. Tia neno kidogo hapo kuwashauri na vitu kama hizo.
Mimi ninachoshauri kwenye tasnia ya sanaa, Kwa ujumla mtu ameingia kwenye modeling, ameingia kwenye music, ameingia kwenye movie. I say, cha kwanza hutakiwi kukurupuka. Ukitaka ufanye kitu poa lazima uwe na mtu ambaye anaweza kukushika mkono. Mimi wakati nimeingia sikuhangaika sana kwa sababu kuna watu tayari wanashika mkono. Kwa hiyo kutongozwa tongozwa kule, kutakwa takwa zinapungua. Unajua nyinyi wanaume mna macho. Mna macho. Yaani mnamtongoza hata mtu ambaye maskini ya Mungu ukimwangalia unampa pole, lakini bado utamtaka na umtumie. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwashauri kwamba kama mtu anaamini anaweza, ana kipaji, akijiangalia kabisa anasema kwamba mimi naweza, nina kipaji na sifurukuti, basi unaweza ukaangalia kwamba wapi ni sahihi, nimtafute nani ambaye anaweza akanishika mkono. Lakini ukisema wewe mwenyewe uende kwamba ni mgeni kabisa kwenye tasnia, kwamba hivi nitafute studio iko wapi, studio over the classic, umetua pale. Umetua pale hauna connection, mtu hajakupeleka pale, unakutana na masela wengi watakutaka tu, na mwisho wa siku ndio hivyo tena. Utakuwa gari scraper.
Habari yako imeishia hapo hapo?
Asante sana. Madada ambao mnaingia kwenye tasnia kwa sasa hivi, punguzeni kushoboka. Hayo ni maneno ya Dayana Jerome, sio maneno yangu. Mimi ni mjumbe na mjumbe wa uwawi. Mimi nipo kwa ajili ya kuwafikishia Watanzania taarifa. Madada ambao mnaingia kwenye tasnia, take care. Tulia, fanya kilichokupeleka kwenye tasnia. Dayana, umeolewa?
Nitaolewa na nani?
Asijui.
Sijaolewa. Na unajua sijai hata kuotaga ndoto kwamba nimeolewa. Alafu unajua kuolewa siku hizi kipaji. Yaani ukiwa na kipaji ndio unaolewa. Unajua kunyosha nguo, ni kuchemsha maji, nijibebishe bebishe. Sasa mimi muda kujibebisha bebisha mpaka saa ngapi? Mimi nawaza hela. Nawaza maisha yangu na watu nyuma wananitegemea. Unajua kila mtu ana ndoto yake. Mimi na ndoto fulani hivi. Hata siku moja niwe na watu wananikubali sana, madadas. Kwamba hivi asingekuwa huyu, nisingekuwa hapa.
Uko sawa.
Lakini kuolewa kwenda kulala bila nguo, sijafikiria kwa kweli.
Kwa hiyo hujafikiria kabisa kuolewa, hata kama akitokea mwanaume anataka kukuoa wewe hakuna?
Hapana, kwa sasa hivi siwezi kusema nataka. Kwa sababu kuolewa unatakiwa umejishajitoa kwamba hivi mimi naenda kuwa mke wa mtu. Atakubali niende nikafanye show nirudi kesho yake? Huyo bwana, huyo mwanaume.
Si ni makubaliano.
Wewe. Siku ya kwanza utasema umekubali, lakini mapenzi ya kinoga utaanza kulialia unanifuata nyuma kama nyuki.
Kwa mfano wewe
Mwisho wa siku mimi nitakufanyaje kama sijakupiga chini afu ukajinyonga?
kwa hiyo mwanaume wa aina gani ambaye akija kwa Dayana ndo anaweza akawa yuko free kabisa kumuoa?
Mwanaume mwenye akili timamu, mwanaume mwenye akili timamu anayejitambua. Ukishajitambua kila kitu kinakaa sawa. No matter what, una pesa au una pesa, wewe ni mrefu ni mfupi, cha msingi una hapa.
Oh yeah. Nice. Dayana Jerome, hebu ambie Watanzania wewe ni nani?
Mimi ni mdada ambaye ninapenda sana mafanikio ya mtu. Yaani difa na mafanikio yangu. Ni mdada ambaye napenda kuthubutu kushika kila kitu. Na ndio maana nafanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Ni mdada ambaye na wish siku moja awepo mdada ambaye atasimama like diamonds. Awe anapepesha bendera hivi. Yaani hizo ndo ndoto zangu. Yaani mimi ninawaza hivyo. Si mdada ambaye nafikiria kwenda baa, kulewa, kutafuta mabwana. Mabwana wapo tu. Ukiwataka unawapata, tena wamejaa wengi wa kutosha. Kwa hiyo Dayana ni mtu wa hivyo ambaye naishi maisha ya kawaida sana. Si pretend. Kama sina pesa nitalala ndani, kama na pesa nitatoka, kama nataka kuspendi nitaspendi. Sina maisha yale ya kujitangazia mimi kwamba hivi unajua mimi nina hela, hivi unajua mimi na kiwanja wewe, hivi unajua mimi nimejenga kwetu. Hapana, hautakiwi kusema, unatakiwa ufanye watu waone, waseme hivi unajua fulani hivi na hivi. Mimi ni mdada wa hivyo yani.
Hongera sana, hongera sana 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 sana. Nirudi kwako. Waambie neno la mwisho wa Tanzania.
Neno la mwisho, wasubiri vitu vizuri kutoka kwangu, ila pili, wadada wengi waamke, wasitegemee sana wanaume. Umeelewa? Kudanga sio mpango wala sio issue. Yeah. Hizi bia za ofa zipo tu. Ukiwa na hela yako unaenda baa unatumia.
Kwani mdada anayedanga unamjuaje?
Ha, wanajulikana. Mdada baa afike baa, atulie, agize bia moja, zingine zitamfuata.
Okay.
Afike hapo mwanaume aje, bei gani, twende. Ila ukiwa na hela yako yaani utegemee chochote.
Hao ndo wanaodanga. Okay. Sawa. Jamani, madada zetu mnatuaibisha.
Kama unaona haitoshi mfukoni, kaa tu nyumbani ulale. Sio lazima uende ukalambelambe bia. Ni maneno ya madada, so mimi ni mjumbe na mjumbe wa uwawi. Diana, ukitoa swali la mwisho nilokuuliza swali gani unalikumbuka?
Maswali nayakumbuka ulioniuliza.
Unalikumbuka swali ukitoa swali la mwisho nilokuuliza swali gani ambalo unalikumbuka?
Nakumbuka maswali yote. Sasa sijui unataka nikwambie lipi?
Yote na. Wow, niambie moja tu.
Ehe. Nikwambie moja. Nalikumbuka la kwanza. Nijitambulishe. Uliniambia nijitambulishe.
Ah, umeua.
Huyu anaitwa Dayana Jerome, mmoja kati ya mabinti ambao wanafanya poa poa sana, na mimi nimemfahamu kitambo kidogo, na ni kwenye industry tu hizi hizi anafanya poa, mimi namkubali sana sana, mimi ni shabiki yake na
Itabidi niolewe. Unasikia bibi? Itabidi niolewe. Itabidi niolewe kwa kweli.
nyie pia naomba muwe mashabiki zake. Lakini Diana, labda uambie watu kazi zako wanazipata sehemu gani?
Kazi zangu kwa sasa hivi kwenye movie ziko Swahili Flix. Ukiingia pale ukiandika Brother K unaipata, ukiandika Nafsi unaipata, ukiandika Kimbulu unaipata, ukiandika Bedui unaipata. Pale ndo kila kitu. Unajua sasa hivi watu tumeshatoka kwenye maisha ya kijiji, tumekuja maisha ehe.
Digital
Kwa hiyo pale ukiingia ukiandika kazi zote unazipata pale. Kama nimefanya vibaya unanishauri, kama nimefanya poa pia unanishauri, kama kuna kitu cha kuongeza pia unanishauri, kwa sababu mimi bado ninajifunza kila siku inapoitwa siku.
na social network?
Social networks, Instagram mtu anaweza akaandika Natalia Diana au Diana wa Mwanza akanipata kwa chochote kile. Facebook naitwa Dayana Jerome, nahisi wengi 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 wanajua kule Dayana Jerome. Mnifate, tutashare vingi, tutafanya vingi, lakini iwe kazi, sio mapenzi. Sipendi sana kutongozwa, kwa sababu kutongozwa jambo la kawaida sana. Ukiwa mwanamke yeyote, hata wanaume siku hizi wanatongozwa. Sasa kwa hiyo kutongozwa jambo la kawaida mno. Cha muhimu kwamba nimefatwa, kuna mchongo, kwamba huu mwezi nimeingiza michongo mingapi ya pesa. Hivyo, hata kama sio mchongo wa pesa, hata mchongo tu wa kukushauri wewe inatosha. Naweza nisikushauri vingi, nikakushauri hata kimoja, uwe mwanamke mzuri mwenye heshima na busara. Hiyo inatosha.
Kama wewe hivi.
Ah, mimi sija.
Nice. Eh bana, mimi naitwa John First, ni follow Instagram natumia John 1st004_tz. Hii ni BM Online TV na usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, notification, comment, like, share. Utakuwa umetisha kinoma noma. Nasemaje? Ndo kwanza tumeanza. Right now. We out.